Kinara wa chama cha ODM na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga amefichua kuwa chama hicho kinapanga kufanyiwa mabadiliko na kuwachuja wale wanaodhaniwa kukiuka kanuni na msimamo wa chama hicho. Akizungumza kwenye mkutano uliojumuisha wawakilishi wadi katika chama hicho pamoja na mbunge wa Shinyalu Justus Kizito, kati ya viongozi wengine nyumbani kwake gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, Raila vilevile amemkashifu vikali seneta wa Kakamega Cleophas Malala kutokana na msimamo wake kinzani katika mgao wa fedha za kaunti. Ni takriban miaka 2 kabla uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022, chama cha ODM kikionekana kupasha misuli mbele ya uchaguzi huo na hata kupanga mabadiliko kwa lengo la kukiimarisha chama hicho.
Tunataka tufanye ile ni kusafisha chama hapa, strengthening the party for the grassroots eh? Pale ambayo kuna ulegevu tunaziba. Kama mwingine ambaye alikuwa ametoroka ajani, unaangalia kama wewe ulitoroka ukaenda pale lingine, ukirudi sawa sawa, lakini huwezi kurudi ukaingia kwa pale vile uliwacha.
Hatutaki uchafu. Kuna wale ambao walikuwa hapa wakati wa nomination, wengine wakatoroka wakaenda na wanajaribu kurudi. Kama wewe unaenda na kurudi, hatutaki bibi ambaye anaenda na kurudi. Kosa ni mara moja, lakini kurudia kosa ni kosa. Hatutakubali watu ambao wanaenda na kurudi. Sasa baba, mimi niko hapa, tumesimama na wewe. Mimi nilijaribu kutembea tembea kidogo nikaanguka bila kupingwa, unajua eh? Na mimi nikasema baba, nikukuza watu wangu nimeanguka kwa nini? Wakasema wewe umeanguka kwa sababu uliacha baba.
Katika mfumo wa ugavi wa fedha katika serikali za kaunti, Raila anaonekana kuelekeza mshale wake kwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala kutokana na msimamo wake wa ugavi sawa wa pesa katika kila maeneo.
Sheria imewekwa pale, wewe unasema tu wewe, oh, mimi sitaki kunyima watoto pande hii kulisha pande hii. Wewe umechaguliwa na watu wa Kakamega ndio watu.
Raila anashikilia kuwa idadi ya watu yafaa kupewa uzito katika ugavi wa pesa hizo.
Unajua, kwa ile nyumba ile ingine iko watoto tano, ile ingine iko na watoto 10, ile ingine iko na watoto mbili. Sasa ile ambayo chakula inagawanywa haiwezi kugawanywa sawa.
Na katika mchakato wa BBI ambao unazidi kutokota, kinara huyo amesisitiza umuhimu wake kuwa itasaidia pakubwa kuondoa uhasama uliopo baina ya makabila na kuimarisha baadhi ya sheria za nchi.
Ambayo tutapata itakuwa sio ripoti tu ya kusema tunaenda kwa mambo ya referendum. Kutakuwa kuna matumizi mengine ambayo inasema sheria hii ni mbaya, ibadilishwe. Hii hakuna sheria itengenezwe. Haya yote itapelekwa kwa bunge ili bunge iweze kutengeneza hayo kwa muda ambayo watapewa. BBI sio tu constitutional amendment. BBI ni kuangalia mambo mengi zaidi. Hawa Waluhya wanaishi namna gani? Watu wako na furaha, wanatambuliana sawa sawa. Haya yote tunataka kuangalia katika hii BBI.
Kadhalika, Oparanya ameapa kukipigia debe ripoti hiyo.
Ripoti ikitoka, sisi tutaenda uwanjani tupiganie mambo ya BBI na mambo mengine ambayo chama italenga, pia sisi tutalenga hayo.
Titus Ouma, Runinga ya Shahidi, Kakamega.